Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Nami Adamu Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee huko Mashariki ya Kati ambapo maeneo ya makazi ya Israel katika eneo la Golan Heights yametangazwa kuwa haramu kwa azimio la Umoja wa Mataifa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio la kuitaka Israel ijiondoe kwenye milima ya Golan ambayo imekuwa ikishikilia tangu mwaka 1967. Hii ni sehemu ya kuendelea kufanyika kwa mzozo wa eneo kati ya Israel pamoja na Syria kuwa wa kimataifa. Azimio hilo liliidhinishwa na nchi 97 ambazo zilitaka Israel kukomesha kile walichokiita shughuli za makazi haramu na kufanya upya mazungumzo na Syria juu ya suluhu ya amani. Syria na jumuiya ya kimataifa inatambua kwa mapana milima ya Golan kama eneo la Syria, huku ikilaani kutokana na kukaliwa kwa mabavu na Israel. Azimio la Umoja wa Mataifa limesisitiza kuwa chini ya sheria za kimataifa kitendo cha Israel cha kutoa eneo hili mwaka 1981 bado ni batili. Ilisema zaidi kwamba kukaliwa kwa mabavu na Israel kunazuia malengo ya kupatikana kwa amani pana na ya kudumu katika Mashariki ya Kati. Hatua za Israel zimekuwa kinyume na maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Baraza Kuu. Kura iliyopigwa tarehe 28 Novemba iliruhusu kupitishwa kwa azimio hilo kwa kuungwa mkono na nchi nyingi duniani zikiwemo Syria, Saudi Arabia na Afrika Kusini. Ni mataifa manane pekee ikiwa ni pamoja na Marekani na Uingereza yalipiga kura ya kupinga hatua hiyo, huku mataifa 64 yakipiga kura. Kura hii inasisitiza msimamo wa Umoja wa Mataifa kwamba Israel lazima ijiondoe kwenye milima ya Golan ili kufuata sheria za kimataifa. Hata hivyo, wakati huu Israel imeapa kwamba itaendelea kuteka maeneo katika eneo la ukanda wa Mashariki ya Kati, hasa maeneo ambayo yanamilikiwa na wapiganaji ambao wao wanawaita magaidi, hasa makundi ya Hamas, lakini pia Hezbollah na hata Wahouthi na makundi mengine yaliyopo huko Syria ambayo yamekuwa yakiipinga serikali ya Israel ya Benjamin Netanyahu. Eneo hili la Golan ni eneo ambalo lilitwaliwa na Israel miaka mingi iliyopita, lakini pia limejengwa ngome za kijeshi na hata makazi kwa raia wa Israel, lakini pia ni maeneo ambayo kimsingi ndio hupiganiwa na Waarabu katika maeneo ya ukanda wa Mashariki ya Kati. Israel ilikalia kwa mabavu milima ya Golan katika vita vya siku sita vya Juni mwaka 1967. Azimio la Umoja wa Mataifa linatoa wito mara kwa mara kwa Israel kujiondoa katika eneo hilo, lakini Israel imeendelea kufanya hivyo. Imeweka eneo hilo na kujenga miundombinu ambayo ni vitendo vya ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Kunyakuliwa kwa mwaka 1981 kumebatilishwa haswa na azimio la 497 la UNSC, na kwa maana kwamba sheria, mamlaka na utawala wa Israel katika maeneo ya miinuko ya Golan hazina msimamo wa kisheria na kwamba Israel inapaswa kujiondoa mara moja katika eneo hilo na kuwapatia watu wa Syria mamlaka za kuwa na eneo lao ambalo kisheria ni la kwao. Eneo hilo ni eneo miongoni mwa maeneo ambayo Israel iliyateka, lakini wakati huu mataifa mbalimbali yamepigania eneo hilo kurejeshwa katika mamlaka ya wenye eneo hilo ambao ni Syria. Kutwaliwa kwa miinuko ya Golan na Israel kumeunda kiini cha mchakato wa amani katika Mashariki ya Kati, ambapo Syria inaweka masharti ya amani yoyote juu ya kurejea kwa eneo lao. Katika tamko la hivi majuzi, Umoja wa Mataifa umeiamuru Israel kusitisha shughuli zake za makazi na kuanza mazungumzo na Syria ili kutatua suala hilo. Hili ni azimio jingine ambalo litakuwa sehemu ya msukumo mpana wa kimataifa wa kuifanya Israel iheshimu mamlaka ya Syria katika eneo lake. Hii pia inaashiria kuongezeka kwa uungwaji mkono wa kidiplomasia pamoja na wa kisiasa kwa msimamo wa Syria kuhusu suala hilo. Wito wa Umoja wa Mataifa wa kujiondoa kwa Israel unapata mwamko ndani ya msimamo unaokubalika duniani kwamba miinuko ya Golan inaendelea kubaki katika mamlaka ya Syria kwa sababu ya nchi zilizotajwa hapo juu kuwa ni China, Urusi na baadhi ya mataifa ya Kiarabu. Israel hata hivyo ilikataa kufuata haya yote ambayo yalisababisha mvutano mkubwa katika eneo hilo. Kwa hiyo kama matokeo hayo, kwa mara nyingine tena Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeamua kusuluhisha masuala ambayo kutoka kwake litaendelea katika mwelekeo huo huo kuhusu mzozo wa milima ya Golan. Iliibua hatua nyingine muhimu kuelekea utambuzi wa mamlaka juu ya Golan Heights kwa sababu ya madai hayo ya kujiondoa Kwa Israel kutoka eneo kama hilo, pamoja na kusisitiza tena wito wa mazungumzo ya amani. Kazi ya bidii imesalia kwa ajili ya kuunda utatuzi wa migogoro ya amani kati ya Israel na Syria kama inavyoshirikiwa na wengi katika jumuiya ya kimataifa. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukiyafahamu haya kwa mapana kupitia The World News.